Matatizo ya kijiji chetu cha Sikaungu. Kama ulivyosikia migogoro hii ya ardhi kati ya wananchi na mwekezaji ambayo imeendelea kudumu kwa muda mrefu. Wanakijiji cha Sikaungu wana baraa la njaa ambalo linaumiza sana, mpaka hawapeleki watoto shuleni kwa sababu hawajalima. Na ukitaka kuangalia wewe mwenyewe umepita barabara hii wakati unaingia, hakuna mashamba, na mashamba yale ndio wanayoyategemea kulima ili waweze kuwezesha huduma za kijamii ziweze kuendelea katika kijiji cha Sikaungu.
Kuna maeneo ambayo nimeona mwanga wa kuweza kupata suluhu ya mgogoro huu. Baada ya wataalamu wale kufungua ramani ile, nimeona mwanga wa kuweza kupata suluhu na suluhu ya kudumu ya mgogoro huu, na mkaishi kwa amani kati ya Wanasikaungu na Malonje Farm. Lazima tukutane katikati, sio kila mmoja akashika la kwake. Mimi kwa sasa naelekeza yafuatayo. Mwekezaji wa Malonje Farm asimamishe upandaji wa mazao ya kudumu mpaka hapo tutapopata suluhu ya mgogoro huu. La pili, nielekeze Kamishna wa Ardhi yupo hapa na timu yako kutuma timu ya wataalamu na kuweza kupitia mipaka yote ya shamba hilo na kuona ukubwa uliopo na uhalisia uliopo wa vipimo. Ndani ya wiki 2 nipate vipimo halisi vya shamba la Malonje Farm.